Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana uliye mbali nasi, lakini katika Bwana uko ukifanya juhudi sana kumwabudu Mungu. Na mimi leo natamani sana kushare na wewe neno la Mungu kwa ufupi sana, labda litakusaidia na wewe ili upate kuvuka katika changamoto za maisha tuliyo nayo. Tutasoma kitabu kile cha Isaya 42 mstari ule wa 22. Nalo neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hili ni neno la Mungu kabisa, linasema kuna watu ambao wamefungwa katika hali ngumu sana za kimaisha, lakini na wao shetani amewaweka kwenye gereza hilo, na wao hawajui kwamba wako kwenye gereza. Wengine wako kwenye gereza la magonjwa ya kudumu, wengine wako kwenye gereza la kila jambo baya linapotokea wao linawahusu. Kama ni magonjwa yumo, kama ni umasikini yumo, kama ni kuonewa yumo, kama ni dhiki nyingi yumo. Sasa shetani ana kawaida ya kukuzoesha kwenye hali ulio nayo. Utasikia ni Mkristo kabisa wa miaka mingi anasema huu ugonjwa ni wa kwangu, lakini kiukweli Mungu anasema alikufahamu tangu hujazaliwa. Maana yake hayo magonjwa ni gereza alilokupa shetani ili ukae siku zote humu, na wewe umeona ni kawaida. Wengine gereza lao ni kwamba akifanikiwa tu kiuchumi ndio matatizo yanatokea kwao, lakini Bwana anasema hakuna asemaye rudisha. Lakini leo nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, kwenye wakati tulio nao lazima kila mtu apambane na hali ya maisha yake. Hebu punguza kusubiri maombi ya kuombewa na watu, uwe na namna na wewe ya kujishughulisha, namna ya kujiombea, maana utaweza kutoka kwenye hilo gereza. Hatuzungumzi gereza hilo unalolijua la katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Huwezi kufanikiwa kama wewe mwenyewe hujaamua. Lazima umwambie Yesu, sasa ninakataa kutekwa na Ibilisi, kama neno la Bwana linavyosema katika Isaya hiyo 42 mstari wa 22. Lakini ukisoma Yakobo 4 mstari wa 7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaweza kumpinga na kumkemea akukatoka kwenye hilo gereza la umasikini, magonjwa, dhiki na tabu. Na mimi ninakusaidia kuomba katika jina la Yesu utoke kwenye hilo gereza. Usipoamua utabaki hapo, lakini ukiamua, omba ili utoke kwenye hilo gereza. Unajua, ukisoma katika kitabu kile waraka kwa Waefeso mlango ule wa 6 mstari ule wa 12 inasema vita vyetu havifanyiki kwa jinsi ya mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8 inakwambia, ukisoma ile Yohana wa kwanza mlango ule wa 3 mstari ule wa 8 inasema kazi ya Ibilisi ni kuharibu wewe ili ushindwe kutoka. Lakini ukienda pale mbele inasema kwamba lengo la shetani ni kuharibu maisha yako, kama inavyosema katika Yohana 10:10. Kazi ya shetani ni kazi tatu, ni kuua, kuharibu na kuchinja. Sasa ni lazima ufahamu utoke hilo gereza la mauti la kukatisha maisha yako mapema. Lakini ukisoma hiyo niliyosema, Yohana wa kwanza mlango ule wa 3 mstari ule wa 8 inasema Yesu amekuja ili kuziharibu kazi za Ibilisi. Ni kwa ajili yako ili upate kutoka hapo uliko. Mtumishi wa Bwana, nimetumia dakika chache hizi kukutia moyo, kukuencourage wewe, kusema inuka, amua, mkemee shetani. Amini tu kwamba Yesu anaweza. Maana mambo yetu haya, vita tulivyo navyo katika dunia hii, si katika ulimwengu wa mwili. Yesu Kristo akushike mkono hapo ulipo. Tufani inapovuma namna gani, unapo pa kujificha, yaani mikononi mwa Mungu. Ni mimi mtumishi wa Bwana, Mchungaji Baraka Amos Sanga. Karibu sana katika uwepo wa Bwana. Bwana akutie nguvu. Amen.